Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Uzuri-Tv? E bana, tumefika hapa kwa Secoh Brand. Ni msanii pia wa muziki wa Tanzania, kwa hiyo ana mengi ya kuzungumza kuhusiana na issue inayo trend kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na msanii Baddest. Ana malalamiko yake kwamba ameibiwa nyimbo ya Sensema. Nyimbo ya Sensema inasemekana kwamba ilikuwa ya Baddest pamoja na producer S2Kizzy, lakini mwisho wa siku S2Kizzy akamwambia Baddest kwamba tumuongeze Rayvanny Boy, lakini mwisho wa siku sasa ngoma imetambulishwa Ijumaa ambapo yupo Rayvanny pamoja na Harmonize, Baddest hayupo tena. Kwa hiyo ni nini kimefanyika? Ngoma imeibiwa au nini kimefanyika? Hiyo SECOH Brand ni aje?
Bwana Popo anakuaje Uzuri-TV?
Je, unyama?
Unyama ni mwingi, muda ni mchache, wananitandama mnyonyaji la kwanza kama la pili, alafu watoto wanalia sana nani. Sema tusizungumze hivyo vitu, tumzungumzie Baddest. Baddest ndo nani kwanza? Aseme ngoma imeibiwa.
Wanataka kuniambia umjui Baddest?
Labda unaambia ngoma ambayo labda ilisumbua sana ngoma yake hata moja Tanzania, yani ikashtuka.
Baddest si ameimba sijui nikagonge nyagi.
Ah, yule mchizi yule, mimi kwanza namjua kama producer. Simjui kama msanii.
Ana ngoma zake kibao, ana nyimbo inaitwa Hujaota, nini unaota, ana nyimbo nyingi tu ambazo amezifanya na anafanya vizuri pia. Ana nyimbo inaitwa Sagodi, ana nyimbo nyingi pia amefanya.
Yeah, ni Baddest. Baddest ni producer. Producer labda kama hivyo anaimba imba, lakini kwa unavyoniambia eti Baddest kaibiwa nyimbo na nani umesema?
Ameibiwa na Harmonize pamoja na Rayvanny, Vanny Boy wameshirikiana kumuibia nyimbo Baddest.
Hapana, unajua katika ukubwa wa Rayvanny au ukubwa wa Harmonize kusema umuibie nyimbo mtu kama Baddest sio kitu cha kweli.
Kwa sababu gani?
Yaani Harmonize kama Harmonize, tumzungumzie kwanza Harmonize. Harmonize sasa hivi ni big star, yani mtu mkubwa, yani ni star ambaye ana uwezo mkubwa wa kuandika na uwezo wa kufanya kitu chochote. Umeona? Kwa hiyo Baddest kama Baddest unavyosema umeibiwa nyimbo na watu kama kina mtu kama Rayvanny. Rayvanny ni msanii ambaye ameenda kuperform jukwaa moja na Rihanna bro, unasemaje kakuibia nyimbo mtu kama huyo?
Inawezekana pia, maana ni watu wazima wanaenda kuwa watu wazima na akili zinachoka.
Yeah.
Kwa hiyo kuiba ni vitu vyepesi sana. SECOH Brand.
No, mziki hauna utu uzima bro. Mziki hauna utu uzima, ndio maana hata Bi Kidude alikuwa anaimba.
Yes.
Kwa hiyo ukisema mziki una utu uzima sio kweli. Na mtu kama Rayvanny, mtu kama Harmonize ni watu ambao wako international. Huyo unamzungumzia yuko wapi? Ndio maana hata before ulivyoniambia Baddest napata shida kumfahamu bwana.
Ameachia nyimbo nyingi na anafanya vizuri pia.
Yeah.
Sasa huoni kama ni kweli wamemuibia? Kwa sababu baada ya wameachia tu ile nyimbo na yeye akapost pale akaleta na ushahidi kabisa pale.
Sure bro, unavyozungumzia kuibua nyimbo, wewe ni big fulani, yani una power fulani, si unanielewa bro? Na unapomzungumzia mtu kama Rayvanny, unapomzungumzia mtu kama Harmonize, ni watu wakubwa. Wamefanya hit song nyingi ambazo hatujawahi kusikia kama kuna mtu yote kaiba au hatujawahi kusikia kwamba kuna kitu fulani kimetendeka, si unanielewa bro? Wamefanya hit song nyingi yani ambazo sisi tumezijua. Mtu kama wewe unamzungumzia ni producer Baddest. Amefanya hit song gani ambayo imekuchanganya, ambayo imevuka tu hata Kenya hapo hata East Africa?
Si ile Nikagongee Nyagi ambayo labda Shilole naye amefanya remix.
Ile sasa unaona hata mtu aliyefanya remix.
Shishi Baby.
Yani kwamba unafanya nyimbo afu Shishi Baby anaomba remix, uone kama wewe bado una level zozote bro.
Kwa hiyo unasema kwamba Baddest ni bado.
Bado yani ana level za kusema yeye akae labda anatafuta trend, anatafuta tu kuwa anatafuta kuwa pale, kwa sababu kwanza huyo mtu Baddest alikuwa kimya muda mwingi. Anahisi kama ana hata na miezi hata 5 au 6 hajafanya hit yote.
Si ndio maana alikuwa anaipika hiyo ngoma yake ya Senseme, mwisho wa siku wajanja wamekuja wamepita nayo.
Blaza, narudia tena, mtu kama Rayvanny, mtu kama Harmonize, wale watu wakubwa kimuziki, watu ambao wanajua vitu vingi kupitia muziki. Mtu kama Baddest labda anataka trend labda kwa sababu wamekaa kimya muda mrefu, kaona hiti ngumu kutoka, kwa hiyo kaona hapa hii ngoma niifanyie na mimi nipate sababu ya kuonekana kama mimi nimeibiwa hii nyimbo. Lakini mtu kama Rayvanny, mtu kama Harmonize, wale watu wakubwa sana hawezi kumwibia mtu kama Baddest.
Unafikiri muziki wa Bongo Flava unakwenda wapi baada ya wasanii kuibiana nyimbo, hasa wasanii wakubwa kuwaibia nyimbo wasanii wadogo wanaojitafuta? Unafikiri muziki wa Bongo Flava unakwenda wapi?
Muziki wa Bongo Flava, kwanza Bongo Flava sasa hivi ipo hit sana, ni kimataifa. Unapozungumzia Bongo Flava bro, yani ni muziki ambao unakuwa kila siku.
Yes.
Si unanielewa bro? Kwa hiyo ukisema kwamba ndio maana tunarudi tena nyuma kwamba mtu kama Harmonize ni mtu ambaye amefanya mahiti mengi. Mtu Harmonize ambaye ni msanii ambaye ameweza kumuita rais ahudhurie kwenye jambo lake. Wewe unasemaje huyo mtu kakuibia? Unaonekana una matatizo ya akili. Yaani popote hata Baddest kama anaisikia interview ananiangalia, blaza. Watu hawaendi trend hivyo. Mtu kama Harmonize hawezi kukuibia nyimbo, hawezi kufikiria hicho kitu. Kwa sababu mimi na imani huyo Baddest anaweza kaandaa event yoyote tu.
Anaweza asije hata mbunge tu kwenye event yake. Sasa wewe mtu kama Harmonize anamuita rais
Unasema kwamba Baddest akiandaa event
hana level za kumuita hata mbunge aje kwenye event yake.
We, hata mbunge.
Yaani hana bado hajafika hizo level. Ndio maana hata ulivyoniambia hit yake kwamba aliomba remix Shilole. Sasa wewe ni vichekesho hivyo.
Sasa Shishi Baby amefanya makubwa kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania.
Shishi Baby mpishi, Shishi Baby anajua kupika, Shishi Baby anajua kwamba kuwapikia watu chakula gani kizuri, chakula gani kitamu basi. Lakini mtu kama Shishi akikuomba remix, wewe usizungumzie mkubwa.
Kwa hiyo sio mtu wa kulingia collab yake.
Sasa unalingia collab ya Shishi Baby, wewe unataka kujifunza kukata vitunguu au unataka kujifunza kukata nyanya?
Unadhani hapa nani alaumiwe sasa kati ya producer na msanii? Nani hapa mwenye makosa ambaye anayeshutumiwa kuvujisha nyimbo au kupeleka nyimbo kwa wasanii wakubwa? Nani hapa alaumiwe?
Blaza, narudia tena. So yani narudia tena, narudia tena, narudia tena, hata kama Baddest ananisikia. Ana level za kuibiwa na watu kama Rayvanny na Harmonize wala watu wengine. Kwanza hata hiyo battle aliyoanzisha kutaka kiki hizo kiki zake za kusema si kaibiwa nyimbo si nini ili ya trend zitamcost. Wao watu wakubwa, watu wanajulikana na watu wakubwa. Mtu kama Rayvanny kaenda kufanya mashow sehemu nyingi, kachukua matuzo ya MTV wapi wapi wapi, kafanya hiti nyingi, wewe unasemaje kakuibia nyimbo?
Ila lakini S2kizzy ameruhusu ngoma zote mbili zitoke. Unaionaje hiyo?
S2kizzy sasa na Baddest ndo wanatakiwa wakae chini wajiulize wenyewe, bwana hapa imekuwaje, lakini so wakae chini waanze kutangaza eti mtu kama Rayvanny, Harmonize waibiwe nyimbo, hiyo sahau bro. Mtu kama Harmonize mtu mwingine. Huyo Vanny Boy unamzungumzia yani ashakuwa level nyingine, yani hawezi kukaa eti afike studio eti kwamba aibe nyimbo. Alafu kadri unavyozidi kwenda muziki ndio unavyozidi kukua bro. So unanielewa, muziki hauna mwisho. Muziki mtu anaimba mpaka Kikongo, na maana kutolea mfano kama mtu kama Bibi Kidude. Kaimba mzee na alikuwa anafanya mashow nje, yani mtu umri umeenda lakini alikuwa anafanya mashow wapi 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 wapi.
Uholanzi, Uarabuni, wapi?
Uarabuni, mtu kazeeka yani sauti haizeeki bro.
Sauti haizeeki.
Kwa hiyo unavyonaambia tu kwamba wale wakubwa si nini, yani wale kadri wanavyozidi kwenda na wanavyozidi kuwa na madini mengi, ngoma kali, ngoma kubwa, na wala huyo nani huyo Baddest kaona labda na mimi nipitie huu mumu nirudi kwenye
Uone sasa kitendo cha S2kizzy kuruhusu ngoma zote mbili zitoke, uone kama analeta changamoto kwenye game ya Bongo Flava, maana ngoma zinakuwa kama zinafanana kutokana na producer mmoja, midundo itakuwa iko sawa, alafu S2kizzy ameruhusu ngoma zote mbili zitoke. Uone kama itakuwa ina changamoto kwenye mziki wa Bongo Flava.
Sasa sisi tunaangalia ngoma gani ina ukubwa, si unaelewa bro? Mimi inaweza ikatoka hata ngoma sasa hivi Alikiba kafanya ngoma, mimi na mimi nikajifanya nimeingia studio na mimi nikapita vile vile kama alivyopita Alikiba, nikaita interview nikasema nimeibiwa nyimbo. Hivyo vitu vipo bro. Tunaangalia ukubwa wa wasanii, tunaangalia uwezo wa wasanii. Je, wanaweza wakafanya hiko kitu? Ndio maana kukatalia mtu kama Rayvanny, mtu kama Harmonize, watu wamechukua matuzo mengi, hawezi kufanya kitu kama hicho.
Sio kama wamefanya hivyo wakiamini kwamba watu hawataamini kama wao wameiba.
Blaza,
Kama ambavyo wanasema, sio kama wamefanya tuchukue tu, maana Watanzania wanatujua sisi ni wakubwa, kwa hiyo hata kama tukichukua kwamba watajua tu kivyovyote sisi hatujaiba, sio hivyo?
Mtu kama Harmonize, narudia tena bro, mtu kama Harmonize, mtu kama Rayvanny, labda ungenitajia wasanii wengine, hizo level nyingine blaza. Yani hizo level ogopa, yani hizo level nyingine sana.
Watu hatari.
Ndani ya siku moja ngoma ina milioni ile kaka.
Yes, nimeona ina milioni.
Alafu ni audio ile bro. So video ni audio.
Kwa maana yake hali ya Baddest huko alipo ikoje hali ya Baddest?
Baddest atulie, tuendelee kufanya producers force usanii, muziki mgumu kaka. Na muziki mgumu sana kama bado anaendelea kufanya producer afanye tu producer. Mimi kwanza najuaga Baddest ni producer. Yeah, aache tamaa za muziki, awaachie kina Rayvanny, kina nani, kina nani, kina nani.
Kwa hiyo Baddest aache muziki.
Aache arudi tu kwenye producer, asianze kuzingizia zingizia watu wamemwibia nyimbo nini, unafiki nafiki ambao hauna maana, itamcost kwanza. Afu wale watu wakishindana nao wale watu wakubwa itamfelisha bro.
Uone kama hii inaenda kuwachafua kina Harmonize. Mtu kama Harmonize juzi ameachia ngoma yake, ameachia album ya MS muziki wa Samia, lakini leo ameingia kwenye tuhuma nzito hiyo kwamba ameiba nyimbo ya Baddest. Uone kama inaenda kumchafua na kumtia doa kwenye muziki wake na career yake nzima.
Asa blaza, wewe unamchafuaje mtu kama Rayvanny, mtu kama Harmonize?
Konde Boy?
Yaani hao ni ndio maana tunarudia tena, yani tunaenda mbele tunarudi nyuma. Yaani hao ni level nyingine bro. Ni watu ambao wanajulikana na mataifa. Wewe Baddest nani kaka? Yaani Baddest nani unamzungumzia Baddest kwa Rayvanny, unamzungumzia Baddest kwa Harmonize?
Si msanii wa dance Tanzania.
Yaani Huyo kina Baddest hawazungumzie hizi hapa generation, usiwazungumzie hao. Ndio maana nikakwambia hata hit yake alifanya remix na nani? Na Shilole.
Kwa hiyo kuniambia Yes, yeah.
Sasa nakuuliza hapo hapo swali kaka. Hit ya Rayvanny ilifanywa remix na kina nani?
Ilifanywa na Marume.
Na Marume anatoka wapi?
Anatoka wapi? Katikati hapo.
Watu wa mbele yani. Sasa wewe remix, wewe hit yako inafanywa remix na Shilole. Alafu mtu Rayvanny anafanywa remix na Marume, mtu mwingine. Sasa unazungumzaje kwamba Baddest eti aibiwe nyimbo na kina Rayvanny?
Kwa hiyo level za Baddest ni zipi?
Level za Baddest ndogo sana, maana ngombe yule anatakiwa toe producer aendelee kutengeneza magoma, sio kwamba eti level zake eti afanye aibiwe ngoma na kina Rayvanny. Baddest aache utoto babu.
Kwa hiyo nadhani kuna haja ya wakina Rayvanny wamtafute Baddest na wamalize hizo tofauti. Rayvanny na Harmonize wamtafute Baddest wamalize hizo tofauti.
Huyo Baddest sasa hivi akaombe msamaha yani kwanza. Sio unanielewa? Yani
Sio wakina Rayvanny na Harmonize ndio wamfuate
Baddest za hizi atoke, yani apige simu aombe msamaha wale kaka zake, wale washavuka makilomita mengi bro. Ndio maana nakwambia hata event, aandae event Baddest, mbunge aje, lakini angalia Harmonize kaandaa event kaja nani? Rais. Anaangalia yani nini unachokifanya, wewe ushapiga makilomita. Yaani sasa hivi inachotakiwa kufanya, Baddest aombe msamaha mapema, yani aingie Insta live huko apige hata simu wale kaka zake.
Wewe aingie Insta live.
Aombe msamaha jamani, mimi nilikosa, labda nilikuwa natafuta kiki ya kurudi kwenye game, maana kapotea. Baddest hana hit ya kusema asumbue tena muda huo. Yule ni producer.
Lakini amesema kwamba kuna hatua pia zingine anazichukua kwa ajili ya kutafuta haki yake.
Sasa atafuta hatua kwenye watu kama kina Harmonize kaka, si unajichosha tu. Na ana sababu gani za kutafuta hatua yule? Ana vigezo vipi?
Kwamba anaweza akashusha hiyo nyimbo YouTube, lakini pia na wakamlipa pesa nyingi sana.
Akishusha itamcost, na wana rudia tena bro. Akaombe msamaha wale kaka zake, wameshamzidi makilomita mengi kimziki. Kivyovyote yani hawawezi. Asitafute hivyo vitu ambavyo havina faida kusema nimeibiwa hivi hivi, wale kaka zake.
Asitafute kiki.
Hata hii kiki kwa sababu hana hiti. Baddest ana miezi mingapi hana hit yote. Ndio maana hit nakwambia mimi kwanza simfuatiliaje mchezo, najuaga kama ni producer. Sijuagi kama msanii ambaye labda anaweza akashtua nini. Ndio maana nakwambia hit yake kafanya remix na Shilole.